Mimi nimechoka.
Yaani anacheka sana hivyo.
I'm tired.
Yaani alinikaribisha vizuri, akaniambia come next time hivi na hivi.
Eh,
Yaani nikaona we hapa nimekaribishwa vizuri vizuri.
eh, vizuri.
Sasa nikasema nisi misbehave, let me just behave.
Ehe. Na hiyo siku mbona hukunichekesha?
Haki ya Mungu hakuwa anajua. Alafu kusuka, Mungu wangu alinisuka 4 hours. Hey, unajua watu wanasukanga ka unajua mi nikiendanga saloon huwa nasukwa na one lines, nasukangwa na kuna pale salon nyingine ananisuka na 30 minutes na ameshatoka ndani ya hiyo story.
By the way, walikaa. Nilikuwa nasikia nimeboeka. 30 minutes. Eh, eh.
Aki huyo msichana alinisuka 1 hour, alinisuka,
Alikuwa niharibie client mzuri hivi.
imagine, yani imagine alinisuka 4 hours kwa kichwa bana, mi niko za shingo imenichoka, niko za hivi tu hivi lo yote.
Singecheka hivi. Aki wewe.
Haki ya Mungu, lakini huyo msichana ajui kusonga. Unajua mtu anafaa kusema ukweli by the way. If you don't know something just say.
Eh,
Mimi unajua wewe ulimuuliza utamsuka akasema eh.
by the way, eh.
Hey, alinisuka madhogodhania juu ya kichwa.
Hadi nikamwambia ashike mawax.
Unajua
Akaniambia wax inakataa.
akasema aje?
Wax inakataa.
Akiwa msichana ajui by the way ni kama hajui. Unajua hajui hata kukata lines. Imagine, mi nilikuwa nimeboeka hiyo siku mpaka nikasema hata sitaia.
Aki umefanya vizuri kurudi umeniambia.
Ah, kwani hapo mpaka sahi alienda?
Hapana, alienda.
Huyu atakuharibia customer. Ingekuwa mwingine angepiga hapa kelele na hata aseme silipi pesa, kwa sababu nywele nilikuwa na suku inaenda hivi kona.
Si ndio?
Huyu auntie amesema aje? We aki, nimeongea sana.
Aki nimechoka.
Yani
Sahii ndio unaload.
we nimeongea sana mpaka nasikia kiu.
Mwekee maji.
We, nisaidie na maji ya kukunywa, koo imenikauka.
Akija nitoke hapa nje nipigwe na kabaridi.
We, saa hii ndo nimenotice nimeongea yani non stop mpaka koo imekauka.
Nasikia
Mungu wangu we.
Nimesweat.
Lakini huyo msichana haki ya Mungu huyo angekufukuzia makastoma hapa. Mtu anakwambia najua kufanya hii na hakuna kitu anajua. Alafu tumekaa hapo nakwambia 4 hours. Wewe ulikuwa unafanyia mtu pedicure hapa.
Mi nilikuwa nafanya nini by the way?
Ulikuwa unafanyia, kuna madam alikuja hapo ulikuwa unamfanyia pedicure.
Na nikammaliza akaenda.
Ulimmalizia dakika moja. Sisi tuko hapo tuko kwa nywele.
Ukashangaa mbona sijakushuka.
Hebu nione hii.
Mpaka nikasema kwani ni braids nasukwa ama ni lines? Wallahi nilisema.
Hata zingekuwa braids. Mi jana nilisongwa mandaka
Haki ya Mungu utadhania ni huyo msichana alini.
Imagine,
hivi na venye ni mrefu si eti ni
alikuwa mlezi.
Imagine na ulisukwa na how many hours?
Ni venye mwenye nilikuwa nawekea braid hakuwa, alikuwa ameenda Tasia.
2 hours. Aki, leo mmenibamba.
Huyo msichana alinisuka na 4 hours mpaka nilienda nyumbani nikaambia ulikuwa unasukwa nini? Mpaka
Ulisema aje?
nikasema ni msichana mwingine na unajua kila kuna watu wanakuanga, kuna watu wengine wanakuanga slow learner pia.
Eh.
Nikasema maybe mkono wake kuna kitu kwa sababu akiwa msichana alikuwa anasuka hivi mpaka najiuliza, Mungu wangu leo kwani ni nini imetendeka?
Niue sasa. Eh.
Mbona anasuka hivi polepole? Ama nikasema maybe ameumia mkono. We, kuenda nyumbani kuangalia na kioo mpaka huyo msichana tunakaa akaniambia, "Guy Fafa, umesukwa lines inaenda hivi."
Niekee mikono hapa nichukue picha.
We, haki ya Mungu mpaka nilikasirika unajua?
Guy. Mm?
Nilisema sitairudi. Mimi nikiendanga mahali mara kwanza nifanyiwe madhogodhania, sirudangi hapo.
Si umerudi.
Lakini hapa nimerudi kwa sababu ya huyu ni mzuri. Na huyu alinikaribisha. We.
Guy.
Unapiga na nini? Si upige na ile hapa.
Nini Snapchat? Ah.
Hebu guys mtap screen. Nakwambia, yani hata watu hawezi nikumbusha nikunywe maji. Mimi ndo na
Sina. Haki nimecheka ninasikia nimechoka.
we.
Tupige poa.
Akiwa msichana hiyo siku alinionyesha maajabu juu ya kichwa. Yani 4 hours, hata braid haikuangi 4 hours.
Imagine.
Hata hii huyu hajasukwa na 4 hours.
Imagine.
We, mpaka nikasema we.
Hata mi nilikuwa nimeboeka.
Hata wewe ulishangaa. Uja notice? Wewe huku notice something is wrong.
Si niliangalia. Si niliangalia.
Uja.
Sasa najaribu kuimagine venye ulikuwa umenyamaza tu hadi inaenda vibaya.
Hapa. Nakwambia nilikuwa, unajua nilikuwa nimuulize, nilikuwa nimwambie alikuwa anaitwa nani?
Hata
Kidogo najua bedha nilimuuliza jina yake akiwa ananioshea nywele.
Eh.
Nilikuwa nataka kumuuliza Michelle aki kuna shida gani kwa sababu umenisuka sa. Mimi nilikuwa nadhani anasuka kibomoa. Unajua mimi nilikuwa busy kwa simu. So nilikuwa nadhani ananisuka kibomoa. Najiuliza, woi Mungu wangu, Gai Fafa, kwani huyu msichana ananifanyia nini kwa kichwa?
Eh.
Ndo nikaona msichana anasuka polepole, ni slow, anaanza sahi kujifunza kusuka nywele.
Eh.
Kuenda nyumbani nikaambiwa lines zinaenda kona kona.
Eh.
Umeona sasa hivi hiyo lines venye zinaenda ni hivyo sasa alinisuka.
Eh.
Huyo msichana hajui kusuka nywele. Na aliuliza akasema najua kusuka.
Imagine.
Si afadhali useme haujui usaidiwe kuliko usukie watu hapa madhogodhania kwa kichwa.
Eh, Guy. Ulini worry.
Angekufukuzia customer sana.
Vizuri sana.
Hata unafikiria ni huyu peke yake. Kuna wengine watakuja kukwambia maajabu.
Ha!
Si clients wana complain sahi, hadi nawauliza mbona hamku complain?
Oh!
Akiwa
Hakiwa watu wana complain, si wewe.
Oh, yani si mi peke yangu nilicomplain, si unaona?
Hata watu, hata wanini, hata wanaume wa kuoshwa.
Wanasema yaoshe vizuri.
Where is your lazy girl? Guy.
Alafu kanacheka tu kila wakati vitu. Alafu
Utaenda kusema ulikuwa unachekea watu wewe.
Ay, ya Mungu.
iko na 35.
We. Guys, munichapie screen aki walai nimeongea sana.
Anacheka tu.
Alikuwa na smile lakini unajua hiyo ndio ilifanya nisimwongeleshe vibaya. Kwa sababu mimi nikimwambia
Eh. Ana smile tu. Guy.
yani alikuwa ananismailia. Eti si mzuri kugossip, atu gossip. This is not a gossiping.
Akitosha. Anasema tosha hiyo.
Umeshamaliza?
Eh, kumaliza.
We. Guys, can you see? Can't you see? Can't you comment anything? Guy, mwadhani simu yangu iko 5%.
Si ungeconnect kwa charger.
We!
Imagine ungeconnect. Hii ni gani?
Kutoka ile masaa.
Hii ni?
Oh my God, can't you see? Wacha nisimame wapi ndo nioneshe watu vizuri.
Kuja kuwaonyesha
Haki wewe wewe wewe. Wewe wewe.
Zinakaaje? Leo nimefura uso unajua.
Nakaa vizuri hawaoni.
umefura.
By the way, unajua leo nimefura uso kwa sababu ya kulala sana. Unajua nimelala from the
Eh, umefura. Lakini unakaa kanono.
nimefura kutoka. Na unanifanya nicheke. Guys, nakaaje? Ziko poa?
Unakaa poa.
Thank you, Glow.
Poa. Acha tumalize. Eh. Eh. Eh.
Mwadhani nikionyeshana nails na simu yangu iko 5%.
Umewaonyesha? Milania, oh. Acha nikuwekee na.
Guys, hebu munikomentie.
Na mbona ukikuja haikuwa hivyo?
Say something.
Nini hiyo?
Hiyo uso akikuja ilikuwa
Uso.
Umecheka ikafura.
Ni kucheka.
haikuwa hivyo.
Kai. Sinacheka na sauti.
Hadi wewe.
Ni kucheka. Imagine unajua leo by the way nimelala from asubuhi. Kutoka asubuhi nimeamka ile wakati nilikuja hapa ilikuwa saa ngapi?
Saa 10.
Saa eh.
Saa 10. Nimeamka saa 10, just imagine. Mtu mzima analala mpaka saa 10.
Mzima.
Nafaa kuamka niende kazi. Imagine nimelala mpaka saa 10. Ndio maana leo nimefurahi.